Kama wewe ni mwanafunzi uliyemaliza kidato cha 4 2025 na hujaweza kuona Form 5 selection, basi video hii nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kupata. Hatua ya kwanza, ingia Google katika simu yako na baada ya pale uta search Selform TAMISEMI, search Selform TAMISEMI na utaweza kuiona hii fomu ya Selform TAMISEMI. Utafungua linki hii na hapa ndipo sehemu ambapo utaweza kupata selection za kidato cha tano. Hizi hapa, utagusa hapa kwenye selection, then katika sehemu hii utaweza kuona ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI first selection. Kuna mawili, ili usihangaike sana kuangalia umepangiwa wapi, nitakwenda kuonyesha njia rahisi kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Lakini pia tuandikie katika sehemu ya comment section shule uliochaguliwa. Sasa unachotakiwa hapa kufanya ni kitu kimoja rahisi sana. Unaweza ukatumia njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kugusa hii first selection, na baada ya hapo ukagusa mkoa ambao upo, ukagusa katika wilaya ambayo upo, then ukachagua shule ambayo upo au shule uliosoma. Chagua hapo, basi utaweza kuona mahali ambapo umepangiwa, utaweza kuona hapo. Ukichagua shule hii pia utaweza kuona wanafunzi hawa wameweza kupangiwa shule gani. Okay, utaweza kuona umepangiwa shule gani hapo. Lakini sasa njia rahisi ni hii hapa, nakwenda kuonyesha njia rahisi katika video hii. Njia rahisi, andika tu namba yako ya mtihani hapa, andika namba yako ya mtihani, let's say andika namba yako ya mtihani. Baada ya pale utabonyeza neno search. Okay, format kidogo imekosewa. Okay. Kwa mfano hapo ukaweza kusearch hapa, utaweza kuona mtu huyu, examination center ulipofanyia utaweza kuona candidate name, utaweza kuona namba yako, sex yako pia utaweza kuona, home council ulipotoka utaweza kuona, selection combination pia utaweza kuona combination ambayo umeweza kupangiwa. Lakini pia hapa kwenye join instruction utaweza kuipata join instruction yako hapa. Kwa ile kudownload join instruction yako, unachotakiwa ni kuclick hapa kwenye join instruction na utaweza kudownload. Kwa hii ni jinsi au njia rahisi ya kuweza kuona selection za kidato cha tano au chuo ulichopangiwa. Asante na karibu, tukutane tena katika video inayofuata.